Na tukiendelea ni kwamba wanawake katika kaunti za Samburu, Laikipia, Isiolo na Marsabit sasa wanajipatia riziki kutokana na utengenezaji shanga ili kujikimu maishani. Hii ni baada ya mifugo iliyokuwa tegemeo kubwa kwa jamii hizo kuangamia kutokana na kiangazi cha muda mrefu, huku familia nyingi zikitegemea chakula cha msaada. Takriban makundi 1,200 ya wanawake katika kaunti hizo nne yamejitosa kwenye biashara ya ufumaji shanga kutokana na usaidizi wa shirika la Northern Rangeland Trust ambalo linawapa malighafi na kutafuta soko la bidhaa hizo. Aidha, kina mama hao wanatenga 5% ya mapato yao kufadhili juhudi za kuhifadhi mazingira katika jamii.
Kuna mbuzi mingi lakini yote imeisha. Sasa ni hii shanga tu ndio sisi tunapata, tunashona, tunapata chakula ya watoto. Tunashona shanga aina yote. Tunashona kiolda, tunashona coasters, tunashona kikombe. Hiyo tunashona. Karibu na mbuzi hata 50. Ile kuja kamaliza yote. Niko na ng'ombe 10. Ikaisha yote. Nibaki tu hivyo na niko na watoto ya kusomesha. Hiyo mbuzi yote yangu ng'ombe imeisha yote. Sasa mimi tunabaki na hii shanga tu ya NRT. Mimi nashona shona tu watoto tu apate chakula ya kula.
Wakina mama wanafanya kazi nzuri ya beadwork, na changamoto kubwa ni market, kutafutia wakina mama market. NRT wamefanya part yao, na ningekuja kusema kama sisi county government tutakaa chini na NRT, haswa kiongozi wa trade ya NRT Beatrice, director wa trade kwa NRT section, tukae chini tuseme ni vipi tunasaidia wakina mama tufungue market zingine nyingi ambayo sio zile ziko existing leo.